Naam, na huku taifa la Kenya likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya huduma ya afya kwa wote UHC, Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya wote kuwa wana haki ya kupata matibabu bila kujali tabaka.
Siku ya huduma ya afya kwa wote ulimwenguni huadhimishwa tarehe 12 Disemba kila mwaka, sawa na siku ya Jamhuri ambayo Wakenya wanasherehekea siku taifa la Kenya lilikuwa huru kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Miaka 60 baadaye, Kenya ingali haijapiga hatua zinazofaa katika utoaji wa huduma za afya. Afya kwa wote ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza.
Our universal health coverage plan seeks a paradigm shift in the provision of healthcare from curative to a largely preventive and promotive approach.
Siku ya huduma ya afya kwa wote ulimwenguni huadhimishwa kusisitiza haja ya kuwa na mfumo wa huduma za afya unaotoa huduma bora kwa wote wanaohitaji bila ubaguzi.
Economic productivity and general well-being are significantly hampered by a population that is prone to ill health. Individual and family medical expenditure drain household incomes and erode family savings, in many cases leading to financial ruin and destitution.
Hivi majuzi Agosti tarehe 25, Rais Ruto aliidhinisha takribani wahamasishaji wa afya ya jamii 100,000 watakaofanikisha safari ya kuwasilisha huduma kwa wote.
I commend counties who have already paid community health promoters their stipends and commit that the national government will pay our portion beginning the end of this month.
Aidha, kuna sheria mpya zilizopitishwa kwa nia kufanikisha afya kwa wote. Kulingana na sheria ya kuhusu bima ya afya, Wakenya wote walio na umri wa miaka 18 watatarajiwa kulipa ada kwenye bima hiyo ifikapo Januari mosi mwaka 2024 au watapigwa faini au hata kukosa huduma za serikali.
The laws we have enacted now provide a framework in the Emergency Chronic and Critical Illness Fund that will liberate the people of Kenya from the burden of catastrophic hospital bills in the treatment of conditions like cancer, diabetes, hypertension, and other critical and chronic conditions. The new funding model that is fair, equitable, and progressive will see the government of Kenya, for the first time, pay the cost of health insurance for all vulnerable Kenyans who have no ability to pay.
Licha ya ahadi na mapendekezo ya serikali, kinachosalia ni kuona namna mapendekezo hayo yatatumiwa kuimarisha sekta ya afya. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na wanawake watatu kutoka eneo la Kipkelion Magharibi, kaunti